Alifanya substitution. Mtu ambaye alipiga cross kuchukua nafasi ya John Stones, ndiye ambaye alikuwa ameingia second na alipiga cross nzuri ambayo kona alivyookoa second ball Esther Kawa amekuja amefunga. So utamsifu yeye, na huku kushoto alimuingiza Alphonso Davies japo hakuwa na impact kubwa, lakini kwa upande wa kulia mtu alimuingiza alimsaidia kupata matokeo.
Unamwona Alfonso majeraha bado hajakama up ile vizuri, hajachange vizuri.
Hajachaji vizuri ya fitness yake haiko vile.
Na makadirio ya kwanza ilikuwa ni kwamba atarejea kama timu itafika robo, lakini unatazama unaona kwamba hapa itakuwaje, kwa sababu kuna wakati mambo yalikuwa ni kama yanaenda kuwa magumu. Vipi utataka kuwafunga? Unataka ile pesi yake, kwa sababu Kuliswa alikuwa anaonekana anaenda zaidi juu. Kwa ukiwa na mtu kama yeye anaweza akawa anatumia lile eneo vizuri. Kuna wakati alikuja na ametengeneza nadhani nafasi moja ambayo Davies amepiga kwenye near post hapa, akacheza Lonwen, lakini baadaye ilionekana Hugo Broos akajua kwamba huyu nini natakiwa kukifanya,
Kwenye post kipa akacheza. Hatari.
Ni hatari.
na mipira mingi ambayo alikuwa Kuliswa anaenda akawa anawini anaondoka. Kwa hiyo Masha amefanikiwa kwenye hiki, lakini it's a high time sasa wanatakiwa kwenda kubadilisha vitu vingi kwa South Africa. Level hii ilifika kipindi unaona limit ya wachezaji ilikuwa imegota, lakini si mpinzani ambaye alikuwa ni mkubwa sana unamuogopa. Sasa
Sub za Hugo Broos dakika za mwishoni, Iqraam Rayners kuchukua nafasi ya Evidence Makgopa, lakini pia Moremi kuchukua nafasi ya Thapelo Maseko.
aliona kwamba mechi ilikuwa inaweza kuenda kwa mtu yoyote dakika zile, kwa sababu uliwaona Canada wakiwa na tamanio kubwa la kutaka kupata matokeo. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwa idadi kubwa. Kwa hiyo ukiwakamata kwenye mashambulizi ya kustukiza, unahitaji mtu ambaye ni nafasi moja anaweza kukufunga. Bahati mbaya Ikram kapasiwa mpira mmoja ambao angeweza kuweka vizuri akafunga, ikashindikana, kwa sababu katika washambuliaji waliokuwepo kwenye hicho kikosi yeye ndio anaweza kukupa kwamba ukampa mipira mitatu na yote akaitumia. Ndicho ambacho alichokuwa anakiamini. Lakini Tshepang Moremi ni ile hali yake ya uharaka, kujaribu kupiga mipira kwa wakati, kujaribu kwenda kusogea. Oswin hakuwa na mechi nzuri, lakini umeona attempts ambazo amejaribu kuzifanya
Amefanya
Kuja kufanya baadaye sana.
kwenye lile goli, na alikuja kuchaji baadaye, yani tofauti na ilivyokuwa ile mwanzo.
Karibia mechi inaisha ndo anarudi.
Ndio maana watu discussion kubwa, watu wengine ukitazama wanauliza kwa nini kama alikuwa anahitaji mtu wa kuja kucheza pale, kwa nini Mofokeng asingeenda pembeni, Oswin akatoka?
pembeni, alafu
Lakini bahati mbaya ni kwamba kuna taarifa zilizokuwa chini kwamba hakuwa fit kwa 100% kuweza kukimbizana na kumalizana na hiyo mechi. Lakini kingine pia unaona umbo lake kwa dakika 45 kazi kwa inambana hivi, kujaribu kupita kwenye yale majamaa, kuna wakati unatakiwa utumie mabavu.
Ilikuwa shida.
Kwa hiyo hiyo moja kati ya kitu, kwa sababu timu ilikuwa ina isolate.
mabavu kidogo.
Ingekuwa timu inacheza karibu ni rahisi kwa accommodate mtu mwenye umbo la Relebohile Mofokeng. Lakini kwa yale maspace yaliyokuwa makubwa unatakiwa ukate wapite watu. Wakati mwingine unaona kwenye ile eneo la kati wale viungo wote wa chini waliokuwa wanacheza wa Canada wamepata kadi za njano. Kwa sababu gani? Wao hawachezi tu smart kukuacha wewe upite wakati. Kuna wakati wanatumia nguvu. Sasa nguvu ikiwa inatumika kama sio kitu chako, lazima utakuwa unashindwa kwa.